Zaidi kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi, tungekuwa makini tungeweza kupata hata goli mbili au tatu, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu hizi muhimu katika siku ya leo.
Swali kwa mwalimu Seleman Matola. Karibuni kwa maswali. Yes.
Pengine mwalimu, ushindi wa leo baada ya kukosa ushindi katika michezo mitatu iliyopita, ukiachana wa leo, inarudisha nini kwenye kikosi chenu cha Simba Sports Club?
Mimi nafikiri timu kama Simba kukosa matokeo katika mechi tatu mfululizo ni sio kitu kizuri. Kwa hiyo kinapoteza confidence kwa wachezaji. Kwa hiyo ukiangalia toka tulivyocheza na Dar City tukapata matokeo na leo timu kidogo confidence inarudi na morale ya wachezaji inakuwa iko juu. Kwa hiyo mimi nafikiri tutakuwa na mwendelezo mzuri katika game zinazokuja.
Swali la pili. Yes.
Yes, coach, kwenye eneo lako la kiungo ulianza na Erasto pamoja na Mzamiru Yassin, lakini baadaye ukamtoa Mzamiru ukamuingiza Sakho. Kwanza ulilenga nini na ulifikiria nini wakati unaanzisha hawa viungo wako wawili ambao mchezaji kama vile walikuwa wanaendana?
Kwanza tulianza na viungo wawili kama nilivyosema wakabaji, lakini baada ya kuona wenzetu walikuwa hawana madhara ya kuja kwetu sana, tulikuwa hatuna haja ya kucheza na viungo wawili, kwa hiyo tuliweza kumtoa Mzamiru na kumuingiza Sakho kwa sababu tuweze tukataki zaidi, kwa sababu ilikuwa ina haja tena kucheza na viungo wawili kwa sababu wale walikuwa hawaji kwetu zaidi.
Na pengine.
Swali la tatu. Yes.
Mwalimu, ndani ya dakika ambazo alikuwa amezitumia Chama, alikuwa anaonekana ni mchezaji ambaye mipira mingi ilikuwa inapotea miguuni mwake. Alafu beki wako Israel Mwenda, asilimia 80 ya mipira yake ambayo alikuwa akipata yote ilikuwa inaishia miguuni mwa mabeki wa Tanzania Prisons. Na pia safu yako ya ushambuliaji ni shuti moja ambalo lilikuwa linaonekana lina hatari ambalo lilipigwa na Mugalu ambaye alitoka bench. Ni nini kinafuata kwa ajili ya mechi zijazo na kwa ajili ya wachezaji wako kuongeza ile morali?
Mimi nafikiri makosa yote uliyosema tumeangalia, tutayafanyia kazi katika chombo cha mazoezi. Swala la Chama nafikiri ana muda mrefu hajacheza. Chama toka alipotoka karudi nyumbani, kwa hiyo ukimwangalia mechi hadi mechi anakuja vizuri. Kwa hiyo huwezi kumng'ang'aniza kwa dakika 90 unaweza ukamuumiza. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulimpumzisha kwa sababu ndio kwanza anakuja taratibu taratibu. Nafikiri kama nilivyokuambia ni ngumu sana kuweza kupata nafasi za kufunga kama unacheza na timu ambayo watu 10 wote wanakuwa wako nyuma. Kwa hiyo hata mashuti yetu sisi tulikuwa tunapata kazi sana kwa sababu walikuwa wako karibu sana, lakini nimesema yote kwa yote ni vizuri kwamba tumepata pointi tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Yes.
Coach, mechi ya mwisho na Kagera mlifungwa goli la counter attack, na ambacho leo Prison tena bado walikuwa wanakuja kwa mashambulizi aina ile. Unafikiri kipi ambacho tunatakiwa bado kuimprove katika timu yetu?
Nafikiri ni kuweza kujilinda na counter attack kama ambavyo ulivyosema, ni kitu ambacho kweli tunakiona timu nyingi zinarudi nyuma na kuweza kucheza counter attack kwetu sisi. Kwa hiyo nafikiri tumeviona ni vitu ambavyo vya kufanyia kazi kwamba tusiweze kurudia makosa ambayo yaishajirudia.
Asante mwalimu.